Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kullama ghafala an dhikrihi alghafilun. Wa ala alihi wa ashabihi rijalun waqafu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam فبذلوا أموالهم وأوقاتهم وفراغهم وتركوا أوطانهم في سبيل إعلاء كلمة الله إلى أن أوصلوا هذه الكلمة إلى الأسعدة المعمورة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, huu ni mwezi wa Rabiul Awwal, ama ni mwezi wa mfungo sita huu. Kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, huu ni mwezi wa tatu Kiislamu. Tukiwa tunaungana mkono pamoja na kamati ya kuandaa mihadhara ya Qiblatain, kwa muda mrefu wamekuwa wakitoa mchango mkubwa mno kuhakikisha umma wa Kiislamu unapata faida mbali mbali za kiroho kutoka kwa wanachuoni mbali mbali wa hapa Tanzania. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na aweke katika mizani yao. Kwa nini tuijue nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hii ndiyo mada yangu. Na mimi kwa nini nimeichagua nasaba hii? Nimeichagua mada hii. Ndugu zangu katika iman, nimerejea katika maneno ya mwanachuoni mmoja Ibn Hajar, Imam Ibn Hazmi rahimahullah, amezungumza maneno muhimu sana ambayo kila Muislamu anatakiwa aweze kuyafahamu. Limadha nasabu nabii sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini nasaba ya mtume tuijue? Wewe na mimi, kwa nini tuijue nasaba ya mtume sallallahu alayhi wasallam? Ndugu zangu katika iman, tuliokuwa wengi, mimi na wewe, tunaweza tukataka kumjua mchezaji wa kimataifa Chelsea au Real Madrid wamesajili mchezaji gani, au Man U au Liverpool, au kwa timu za hapa nyumbani. Na wakati mwingine hutaka kumjua mwanasiasa fulani nini kimetokea. Unaweza ukawakuta watu wanashughulika sana kwenye mitandao. Unaweza ukawakuta watu watatu wanne wamekaa pahala, hakuna anayezungumza na mwenzie, wote wanachati. Nani anayesoma Qur'ani? Nani anayeleta istighfar? Nani anayemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani anayesoma maelezo? Hakuna. Lakini limadha nasabu nabii? Kwa nini nasaba ya Mtume? Imam Ibn Hazmi rahimahullah katika kitabu chake Jamharatu Ansab al-Arab anasema hivi: al-ilmu binasabi nabii sallallahu alayhi wasallam, elimu ya kuijua nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha min al-iman, hii ni sehemu ya imani kwa Muislamu. Akasema watawdihu dhalika, na ufafanuzi wa hili, annahu min arkani al-iman, kuijua nasaba ya Mtume ni sehemu ya nguzo ya iman. Al-imanu birrusul ni kuamini mitume wote, wa a'dhamuhum Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na aliyekuwa bora kwa wote ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadukhulu fil islam binutqi shahadatain, na ili Muislam awe Muislam sahihi na wa kweli lazima atamke shahada mbili. Shahada ya kwanza aseme ashhadu an la ilaha illa Allah, na shahada ya pili Aseme ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ni sehemu ya kwanza. Akasema wal imanu bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yashmulu ma yali, inakusanya yafuatayo. Akasema awalan tasdiquhu fima akhbara, ni kuyaamini yote aliyoyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kuwa na shaka. Hivi ndivyo anavyosema Ibn Hazmi rahimahullah. Jambo la pili akasema wa ta'atuhu fima amara, na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yote aliyoyaamrisha. Jambo la tatu, walintihau amma naha anhu wa zajar, na kuyaacha yote aliyoyakemea na kuyakataza. Jambo lingine akasema wa maarifatu ismihi wa nasabihi wa sifatihi wa siratihi, na kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam jina lake ni sehemu ya iman. Kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam nasaba yake ni sehemu ya iman. Na kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa yake ni sehemu ya iman. Na kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam maisha yake ni sehemu ya iman. Wa shamaili, na kujua mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Ibn Hazm adh-Dhahiri rahimahullah anasema fa amma al-fardu fi ilmi an-nasab, ama ulazima katika elimu ya nasaba ya Mtume, fahuwa an ya'lama al-mar'u, anatakiwa Muislamu ajue. Nisikilize vizuri Waislamu, anatakiwa Muislamu ajue, yule ambaye anasema mimi ni Muislamu, nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, namfuata Mtume. Ibn Hazm akasema rahimahullah, an ya'lama almar'u, anatakiwa Muislamu ajue anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika huyo Muhammad ambaye anasema anamwamini, alladhi ba'athahu Allahu ta'ala ila aljinni wal ins, ambaye Mtume Muhammad alitumwa kufikisha ujumbe wa Allah kwa majini na wanadamu, bidini lislam, alitumwa awafikishie Uislamu, huwa ni Muhammad ibn Abdillah, ni Muhammad mtoto wa Abdallah al-Qurashiyu, kabila yake ni Mquraishi, al-Hashimiyu, anatoka katika ukoo wa Banu Hashim, alladhi kana bimakka, huyu Muhammad mwenyewe huyu Muhammad ibn Abdillah al-Hashimi ambaye alikuwa Makka, aliishi Makka, alizaliwa Makka, wa rahala minha ila al-Madina, na akawa ameondoka pale kwenda Madina. Ibn Hazm rahimahullah akasema faman shakka fi Muhammadin, Muislamu yoyote atakayetia shaka kuhusu Muhammad, ahuwa qurashiyun am yamaniyun am tamimiyun am ajamiyun fahuwa kafirun. Muislamu yoyote atakuwa na shaka, hivi huyu Muhammad ni Mquraishi kweli, ama alikuwa ni Myaman, ama alikuwa ni Mtamimi, ama alikuwa ni Mwajemi? Huyu akiwa na shaka ya Mtume kuhusu hili, huyu ni kafiri. Akasema ghaira arif bidinihi, huyu haijui dini yake Uislamu. Illa an yu'dhara bishiddati dhulmati aljahl, anaweza akasameheka kwa sababu ya ujinga wake wa kutokufuatilia dini yake. Akasema wayalzam an yataallama dhalika, inamlazimu Muislamu asiyejua haya ayasome. Wayalzamu man sahibahu, na inamlazimu yule ambaye anasuhubiana na huyu bana ambaye hamjui mtume ni nani, taalimuhu, aweze kumfundisha. Haya ni maneno ya Imam Ibn Hazmi Al-Dhahiri rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa hiyo kujua nasaba ya mtume ni wajibu kwa Muislamu. Unaposema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, anaweza akakuuliza mtu, man Muhammad? Huyu Muhammad ni nani? Asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtu huyo huyo unamuuliza mwanasiasa anamjua. Mtu huyo huyo unamuuliza mcheza mpira anamjua. Mtu huyo huyo unamuuliza mcheza karate au gujuru anamjua. Mtu huyo huyo anamjua shosti wa dunia anamjua.
Lakini Muhammad sallallahu alayhi wasallam hamjui. Ndugu zangu katika iman, haya ni maneno ya Ibn Hazmi Al-Dhahiri rahimahullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam nasaba yake ni ipi? Nasabu nabii sallallahu alayhi wasallam min jihati abihi, nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam upande wa ubabani, na nitakwenda upande wa umamani. Anasema huwa Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf au Abd Munaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihri ibn Malik ibn Nadri ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Maaddi ibn Adnan. Hii ndio nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam upande wa ubabani. Muhammad ndiyo jina lake na ndiyo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Baba yake mzazi ni Abdullah, na Abdullah ni mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa ina maana Abdul Muttalib ni babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam wa kwanza. Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim, lakini huyu Abdul Muttalib alikuwa anaitwa Shaibatul Hamdi kwa sababu alipozaliwa mzee Abdul Muttalib siku anatoka tumboni kwa mama, amezaliwa ana nywele za mvi, akaitwa Shaibatul Hamdi, mvi zenye alama njema. Kwa hiyo Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim. Ndio maana kuna mshairi mmoja anasema, wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijaf. Hashim ndiyo mtu mkarimu ambaye alikuwa akiwalisha watu wa Maka, Maka inapokuwa imeingia ukame wa chakula. Kwa muda wote wa ukame, Hashim ibn Abdu Munaf anawalisha watu chakula. Alikuwa na ukarimu. Na Abdu Manaf ni mtoto wa Qusay. Huyu Qusay ndiye aliyewakusanya Makuraishi akawaleta kuishi pale Maka, na ndiye mtu wa kwanza baada ya kutoka mikononi kwa mzee Ibrahim alayhi salam, kwa hawa kina Jurhum, ambao Majurhum walifanya uovu sana pale kwenye eneo la Al-Kaaba, walikifukia kisima cha Zamzam hawa Majurhum. Hatimaye huyu Qusay ndiye mtu wa kwanza kumiliki ufunguo wa Al-Kaaba, na alikuwa nao yeye, anafungua wakati autakao Al-Kaaba, na anamfungulia yule anayetaka kuingia mle ndani. Na yeye ndio mtu wa kwanza huyu alikuwa akiwalisha chakula watu wanaokwenda kufanya haji pale. Qusay anatengeneza chakula, vinywaji anawanywesha watu. Mzee Qusay. Qusay ni mtoto wa Kilab. Kilab jina lake hasa ni Hakim. Kwa nini ameitwa Kilab? Ameitwa Kilab liannahu kana kathiru siyada au kana yukthiru as-saida. Huyu alikuwa anapenda kuwinda, wayatazama maa al-kilab, alikuwa anapenda kuwinda maeneo ya Muzdalifa na Arafa na Mina ambayo ilikuwa hayana watu. Alikuwa anakwenda kuwinda kwa kutumia mbwa, akajulikana kwa jina la utani huo. Lakini Kilab jina lake ni Hakim. Hakim ni mtoto wa Murra. Murra ni mtoto wa Kaab. Kaab ni mtoto wa Luai au Layu, unaweza kumwita Layu au Luai. Na Luai ni mtoto wa Ghalib, na Ghalib ni mtoto wa Fihri. Fihri ni mtoto wa Malik. Malik ni mtoto wa Nadhir. Nadhir ni mtoto wa Kinana. Na leo yapo majina duniani mpaka leo wapo watu mashuhuri wengine wanaitwa kina Kinana. Ibn Khuzaima. Khuzaima ni mtoto wa Mudrika. Mudrika ni mtoto wa Ilyas, sio Ilyas, Ilyas, Ilyas. Watu wa lugha wanasema bihamzatul wasli au qat'i. Na Ilyas ni mtoto wa Mudhar, na Mudhar ni mtoto wa Nizar. Wakina Nizari wako wengi, na Nizari ni mtoto wa Maaddi, na Maaddi ni mtoto wa Adnan. Na ndio maana kule katika Barzanji akasema wa Adnanu bila raibin inda dhawi lulumi nasabiyya. Imamu Nawawi rahimahullah, Abu Zakaria, ana kitabu chake kidogo sana cha sira kizuri sana kinaitwa Tahdhibu Sira, akasema huna al-ijma'u baina al-umma, mpaka kwa Adnani babu yake Mtume hapa umma umekubaliana wanachuoni. Akasema wa amma ba'dahu ila Adam, ama nasaba inayotajwa baada ya huyu Adnan mpaka kwamba anafika kwa Adam. Imamu Nawawi rahimahullah na nukuu maneno yake akasema famukhtalafun fihi ashaddu ikhtilaf, wanachuoni wametofautiana sana kwamba baada ya Adnan nasaba ya Mtume ilikuwa inakwenda mpaka kufika kwa nani? Kwa Adam. Wanachuoni wametofautiana sana sana sana. Hii ni nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam upande wa ubabani. Mtume sallallahu alayhi wasallama ana umamani. Mama yake ni nani? Na bibi yake ni nani? Nasabu nabii min jihati ummihi, nasaba ya Mtume upande wa umamani. Mama yake anaitwa Amina, wanasema hiya Amina bintu Wahbin ibn Abd Manaf au Munaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra. Hii ndio nasaba ya mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Amina. Huyu ndio mama Amina ambaye ndiyo mzazi, mama mzazi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mama huyu hakupata mtoto mwingine, si wa kike wala wa kiume, na hakupata ujauzito mwingine zaidi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, kabla ya kuzaliwa mama Amina alipokuwa mjamzito, alikuwa na mambo mengi anayaona sio kwa ya kawaida. Wa dhahara inda wiladatihi khawariqun wa gharaibun ghaibiyya irhasan wa i'laman bi annahu mukhtaru llahi ta'ala wa mujtaba, kama anavyoeleza mzee Jaafar rahimahullah katika Barzanji. Sasa huyu anaitwa Amina bintu Wahab, na Wahab ni mtoto wa Abdu Manaf au Munaf, na Munaf ni mtoto wa Zuhra, na Zuhra ni mtoto wa Kilab, na Kilab ni mtoto wa Murra. Haya, bibi yake mzaa mama, bibi yake mzaa baba yake Mtume sallallahu alaihi, yani mama mzazi wa Abdullah ni nani? Yani mkewe mzee Abdul Muttalib. Tunasema jaddatuhu li abihi, bibi yake upande wa ubabani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiya Fatima bint Umar al-Makhzumiyya al-Qurashiyya al-Makkiyya, bibi yake Mtume ambaye ndiye mke wa mzee Abdul Muttalib, ambaye huyu ndiye aliyemzaa Abdullah baba yake Mtume, jina lake ni Fatima, na Fatima baba yake mzazi ni Umar. Kwa ina maana Umar ni babu mzana Umar. Huyu ni nani? Ni ndiye aliyekuwa mkewe mzee Abdul Muttalib. Haya, jaddatuhu li ummihi, mama bibi yake Mtume, ama wanasema nyanya yake Mtume upande wa umamani kwake, upande wa umamani kwake, ambaye ni mama wa Amina, kwa sababu Amina ana mama mzazi, hiya Burra. Mama yake Amina alikuwa anaitwa Burra, sio Bora. Burra bitashdidi ra, Burra, Burra bintu Abd al-Uzza ibn Uthman ibn Abd ad-Dar ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra. Jina zuri sana kwa kumpa mtoto wa kike Burra. Kama kati yetu hapa yupo baba Kijacho, akimpata mtoto wa kike, hebu mwite hili jina Burra. Ukiulizwa unasema huyu ni nyanya yake Mtume sallallahu alayhi wasallam umamani kwake. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam waliomsaidia kumzalisha Mama Amina wakati anajifungua ni mwanamke mmoja anaitwa Ashifa bintu Auf, kunia yake ni Ummu Abdurrahman. Huyu ndiye alimsaidia Mama Amina. Aliona mambo mengi wakati Mama Amina anajifungua siku ile. Na Mtume alipokuwa amezaliwa Mzee Abdul Muttalib alipewa taarifa, akaambiwa mkweo amejifungua. Akamchukua Mtume sallallahu alaihi, akaenda mpaka pale. Alipofika pale akamnyanyua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado kichanga cha siku hiyo hiyo, akaingia naye ndani ya Al-Kaaba. Alipoingia naye ndani ya Al-Kaaba akatoka, akawa anazunguka naye pembezoni mwa Al-Kaaba, anafanya naye tawafu, huku anasema alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam at-tayyib al-ardani qad sada fil mahdi ala al-ghilmani. Huyu ndio mzee Abdul Muttalib. Sasa huyu ni Shifa aliyemlea Mtume utotoni, bado kichanga sana. Ni nani? Ni Ummu Ayman Baraka, jina lake ni Baraka, ambaye asili yake ni Muethiopia kutoka hapa Afrika. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza duniani kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa katika uchanga wake ni Baraka, sio Baraka, Baraka ama Ummu Ayman. Kwa hiyo unaweza ukamwita mtoto wa kike, ukimpata mtoto wa kike ukamwita Ummu Ayman, na mtoto wa kiume unaweza ukamwita Ayman, na wewe unaweza ukajiita Abu Ayman, inawezekana. Haya, baada ya hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnyonyeshaji wa kwanza kumnyonyesha alikuwa anaitwa Thuwaiba, ismul murdi'a, anaitwa Thuwaiba al-Aslamiyya. Huyu Ummu Ayman alikuwa ni nani? Huyu Ummu Ayman alikuwa ni binti ambaye alichukuliwa na mzee Abdul Muttalib kwa ajili ya kumhudumia Abdullah, sababu Abdullah anatoka katika ukoo adhim, katika ukoo wenye uwezo, ukoo wenye pesa. Kwa hiyo anafuliwa nguo, anaandaliwa chakula, anafanyiwa kila kitu. Kwa hiyo akawa amewekewa huyu Ummu Ayman. Huyu Thuwaiba al-Aslamia ndiye akawa kwanza pia vile vile kuanza kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Halima, ambayo huyu Thuwaiba al-Aslamia ni maulati li Abi Lahab, ambaye ni kama ndugu wa kufikia ama wa khiari. Baada ya hapo ndiye akaenda akanyonyeshwa na Halima binti Abi Dhuaib As-Saadiyya, ambaye huyu Halima mumewe alikuwa anaitwa Al-Harith ibn Abdul Uzza. Hii ni nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa ni kwa muhtasari. Ndugu zake Mtume sallallahu alayhi wasallam wa kunyonya. Ndugu zangu, tusipomjua Mtume haya yote tumtafute nani tena? Nani tumtafute? Litokee jitu jitu la ovyo ovyo tu duniani halina maana yoyote, hata kama ni mashuhuri kwenye siasa, kwenye mpira, ati tulitaja kila wakati, ni kupoteza umri. Ni kupoteza umri. Lazima labda tutaje kama viojaoja tu basi, lakini lazima tuijue nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Rasulullah, Habibullah, Nabiyur Rahma, Nabiyul Malhama, Alhashiru Alaqibul Muqaffi, Nabiyu Tauba, ni Ahmad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zake Mtume wa kunyonya ambaye walinyonya naye pamoja kwa huyu Thuwaiba, aliyonyonya nao kwa mama Thuwaiba, wa kwanza Abdullah ibn Jahsh, wa pili Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, ambaye huyu Hamza alifariki mwaka wa 3 katika vita ya Uhud na amezikwa pale Uhud. Watatu aliyonyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Salama ibn Abdul Asad, na wanne aliyonyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Masruh ibn Thuwaiba. Hawa ndio walionyonya ziwa moja. Kwa hiyo ina maana ni akhawatu ama ikhwanuhu min arradhaa. Hawa ni ndugu zake Mtume na wa kunyonya, ambao katika Uislamu wakinyonya ziwa moja hukumu yake inakuwa ni kitu kingine. Kuoana ina maana wameshapigwa stop. Walionyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mama Halima ni hao wafuatao. Wa kwanza Abdullah ambaye ni mtoto wa mama Halima. Wa pili Anisa, chukua jina hilo Anisa, ni mwanamke huyo. Watatu Hudhafa, sio Hudhaifa, Hudhafa. Wa nne huyu Hudhafa ndiye huyu kama mmepata kumsikia anaitwa Shaima. Shaima alipohamia Madina, alipofika pale Mtume akamuuliza Shaima, man ana? Shaima akacheka sababu ni mtu mzima. Akamwambia mimi nakujua wewe, tumenyonya pamoja wewe na mimi ziwa moja kwa mama Halima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatabasamu. Hawa wote Anisa, Abdullah, Anisa, Hudhafa ambaye ndio Shaima ni watoto wa Harith, na huyu Harith ni mume wa nani? Ni mume wa Halima As-Saadiya. Ndugu zangu katika imani, linakuja swali, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa wapi? Wapi alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri anasema hivi, wulida Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bishi'bi Bani Hashim fi Makkata. Ismu la yansarif. Mtume amezaliwa katika Shib ya Banu Hashim, Makka. Kwa nini imeitwa Shib? Nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba yao ambayo bado ipo mpaka leo. Leo na siku ya 15 nimerudi kutoka Umra. Niliondoka tarehe 17 mwezi wa 10 hii 2018. Nimerudi tarehe 28 mwezi wa 10. Rangi ambayo nimeiacha nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, rangi mpya imepakawa nyumba yao ni rangi hii hapa. Kwa sababu nyumba yao Mtume pale alipozaliwa, ile nyumba kila siku watu wanaandika menu zao na wanakwenda kuandika maombi, majina yao. Kuna mwingine anachukua kofia anafuta ukutani. Kuna mwingine anakwenda kwenye ukuta analia. Na kuna mwingine anafunga swala kabisa anaelekea ukutani. Wanaswali rakaa mbili, wengine rakaa nne. Askari wamesema mwisho wanawaacha. Na wamewekewa maelekezo pale. Kiingereza, Kituruki, Kiurdu, Kiarabu, Kiindonesia, Kifaransa, Kiswahili tu ndio hakipo katika lugha. Lugha ya Afrika Magharibi imewekwa pale kwamba jamani, ni hivi hivi ni makosa, hivi ni makosa. Sasa ukisimama pale nyumbani kwa Mtume ambapo ndipo panaitwa Shib, kama mnakumbuka historia ya mtume wenu sallallahu alayhi wasallam, ndipo mtume pale walipofanyiwa unyama na Makuraishi au makafiri wa Kikuraishi, ambapo walifanyiwa mkakati wa kutokuuziwa au kununuliwa, kutembelewa, kusemezwa, kufanyiwa jambo lolote kwa miaka mitatu, mpaka wakafikia njaa. Wale wote waliosilimu walikuwa wanakula majani na ngozi. Sasa pale ni Shiib Abi Talib. Kwa nini pameitwa Shiib Bani Hashim? Ma maana kalimatu shib? Hunaka farqun baina kalimatain, ashib washab. Neno shab bifathi shin, tunasema shabu Tanzania, taifa la Tanzania. Shabu Kenya, taifa la Kenya. Shabu Malawi au shab Zimbabwe, sawa. Lakini ukisema shib tofauti. Kwa hiyo shab, shin ikiwa na fatha, maana yake ni taifa. Hadha sha'bi, hili ni taifa langu. Ndio maana Allah akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, nimekuumbeni mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana. Na akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu ni yule mcha Mungu wenu. Sasa kwa nini pale pameitwa shib? Wanasema watu wa lugha, ashib huwa at-tariqu baina aljabalain au huwa almaftah baina aljabalain au huwa almamaru baina aljabalain. Shib ni pahala pako wazi panapokuwa kati ya milima miwili. Chukua hii, nisikilize vizuri, naeleza kitu ambacho ninakifahamu.
Vizuri sana. Ukisimama nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutoka hapa mpaka mtaa wa Lindi kwa hapo nyuma kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Jabal Abi Qubais. Mlima huu wakati wa mafuriko ya Mtume Nuhu alayhi salam ulizama wote, sababu mafuriko yalienea dunia nzima. Watu wa Nuhu waliangamizwa wote, wakabakia wale wachache. Wanachuoni wa tarikhi wanasema waliomwamini Mtume Nuhu alayhi salam walikuwa ni 150,000. Kwa hiyo waliosalia wote wakaangamizwa isipokuwa hawa 150,000 kama zinavyoeleza baadhi ya riwaya, pamoja na baadhi ya ndege. Waliingia ndege wa kiume wa kike, wakaingia wanyama wa kiume na wa kike, na wakaingia wanadamu mbalimbali. Katika wale ambao hawakuingia mle ndani ni mtoto wa Mtume Nuhu alayhi salam. Alimwambia, ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafir, mwanangu ingia katika hili jahazi, mafuriko yanakuja, mimi ndio babako, usio pamoja na hao makafiri. Akaambia, saawi ila jabalin ya'simuni minal ma, mimi nitapanda mlimani, maji hayatonifikia. Mwenyezi Mungu hashindwi kitu. Mwenyezi Mungu akitaka lake linakuwa na hakuna wa kumziwia. Hakuna wa kumziwia. Kiyama itakapotokea na mambo ya ajabu ajabu, alama zile za kiyama zitakapotokea, watu wa IT wa duniani akiwemo leo labda wakina Google, wataalamu wote, sijui wataalamu majasusi duniani, kila mmoja atasema aina almafarru. Kizaazaa kitakuwa kikubwa. Wewe angalia tu transformer ikija ikipasuka hapo. Transformer ikipasuka, angalia watu wanavyokimbiana. Siku moja leo kupasuka Kariakoo hapa transformer, nimehadithiwa na mtu, lile tukio linatokea na yeye yupo pale. Basi kuna wanamume wawili, yeye akiwemo mwenyewe. Anasema watu wawili, akasema Sheikh, ngoja nikueleze ni mimi mwenyewe. Wanamume walikumbatiana wao kwa wao kama mwanaume na mwanamke. Kukimbia hawakukimbia, lakini wakavaana. Hiyo ni transformer imetengenezwa na mtu anayekufa. Je, itakaposhuka hiyo, iktarabati saa wanshaqqa alqamar, kiyama ipo karibu na mwezi utapasuka, hali itakuwa namna gani? Ndugu zangu, kiyama ikifika hakuna shekhe, hakuna rais, hakuna bodyguard, hakuna muadhini, hakuna mbabe, hakuna mcheza karate, wote mtindo mmoja, kizaazaa. Na mtu hayaamini haya, huwezi kuyaamini haya, subiri ufe. Hii ndio aya na hadithi tu inamtosha huyu mtu. Kama aamini, unaambia subiri ufe. Maana kuna wengine wanakuwa na dadisi. Sasa pale katika nyumbani kwa Mtume sala sallam, kushoto kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Hilo ni tukio la kwanza. La pili, kwa mlima huu yale mafuriko yalipokuwa mengi, ile Hajarul Aswad, ambapo ndipo pale ambapo watu tunakwenda kubusu, si kuomba, yani si kuabudu, hatuliabudu lile jiwe. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaambia, inni la a'lamu annaka hajarun la tadurru wala tanfa, laula anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka, mimi ninajua wewe ni jiwe tu. Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi radhiyallahu anhu anasema mimi ninajua wewe ni jiwe, nikiacha kukuabudu hunidhuru na nikuabudu huninufaishi. Nisingelimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubusu, nisingekubusu. Daraja ya juu sana katika aqida. Sasa lile ni jiwe liling'oka. Hajarul Aswad, ndugu zangu, katika hadithi sahih anasema nazala minas samaa, Mtume anasema limeshuka kutoka, nazala minal janna. Hajarul Aswad limeshuka kutoka peponi, baidha, ikiwa nyeupe nyeupe. Qala sallallahu alayhi wasallam, fasawadathu khataya bani Adam, Limekuwa jeusi, limegeuka kuwa jeusi sababu ya madhambi ya wanadamu. Na mle ndani ukienda ukiingiza kichwa, kama ni wakati wa utulivu, kwa mfano wakati huu ambapo mahujaji bado hawajajaa sana Maka, mle ndani lile Hajar al-Aswad wakati ule lilipasuka vipande vipo vipande 9 ambavyo vina ukubwa wa kokwa za tende ama zaidi ya tende. Sasa mvua ile mafuriko yalipotokea, sababu Alkaba yenyewe ilifunikwa, lile jiwe likaelea, likaelea, likasukumwa na maji, likaja likawekwa juu ya mlima wa Abi Qubais. Baada ya maji kuwa yamekauka, baada kwa miaka ambayo hakuna riwaya sahiha inayothibitisha hilo, lakini wanataarikhi wanasema lilikutwa juu ya Jabal Abi Qubais, wakalichukua wakalirejesha pale. Sasa kushotani kwa Mtume kuna nyumbani kwa Mtume kuna mlima unaitwa Abu Qubais. Kuliani kwao Mtume sala sallam, yani ukisimama mlango wa barabarani kuliani mwa kwako wewe nyumbani kwao Mtume sala sallam mita 250 kuna mlima unaitwa Jabal Quaiqian. Quaiqian, Quaiqian ndio unaitwa mlima. Uani kwao nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mlima unaitwa Jabal Khandama. Sasa ni eneo ambalo lipo kati ya milima. Sasa huu ni mlima Jabal Abi Qubais na huku kuna Jabal Khandama. Hii ndiyo milima kama mnakumbuka, warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Mzee Jafar katika Barzanji. Ndugu zangu katika iman, tunaposoma vitabu, talibul ilmi, unaposoma si sahihi kuwa shabiki. Tuache ushabiki. Halafu kama uwezo wako wa ilmu ni mdogo, ache jeuri. Na siku zote jeuri inakuja kwa watu alifataa befataba nuni shadda fathana ana jeuri sana. Kutiba dhukira ana auna una aina ina anun, wanatabu sana hawa. Sasa nasema warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Milima ilimwambia Mtume, wewe unafanya kazi ya Mungu, usiwe na shida ya kula kunywa, sisi tupo tayari kwa amri ya Allah tugeuke kuwa dhahabu. Akamwambia la. Hivi kama ni mimi mnamwambia shekhe, kila siku uje uchukue buku 10 hapa, kila siku uchukue buku 10 hapa kwangu kwa ajili ya ushekhe wako tu ya kufanya kazi ya Mungu, itafika pahala nitakukera. Maana siku nyingine saa 10 nitakupigia, nitakubipu cheche, yani nakwambia leo nakuja. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndio maana Mama Aisha radhiyallahu anha, Umu Salama wake zake wanasema siku Mtume anakufa nyumbani kwake ndani vijihela alivyoacha vijidinari nadhani vitatu au vinne. Huyo ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa ndio panaitwa Shib. Nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, simama mlango wa mbele, tembea mita 100 kwa mbele, kuna vyoo vinafika karibuni 700. Vimejengwa vyoo vya mahujaji, vipo vya juu na chini. Pale ndiyo nyumbani kwa Abu Jahal. Sasa Watanzania mahujaji tunapokwenda huwa tunapeana historia, afu mtu akwambia bwana, mimi nakwenda nyumbani kwa Abu Jahal bwana. Akikwambia nakwenda nyumbani kwa Abu Jahal, ujue anakwenda chooni. Sasa pale nyumbani kwa Abu Jahal, serikali ya Saudia jazaha Allahu khairan, wamempa tuzo ya kimataifa Abu Jahal. Vimejengwa vyoo, mahujaji wote duniani wanajisaidia nyumbani kwa Abu Jahal. Alimkera Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na Abu Lahab. Abu Lahab nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuliani nyumbani kwa Mtume, tembea mita 5, samani, tembea hatua 5, ndipo ilipokuwa nyumbani kwa Abu Lahab.
Mtume walikuwa wanachukua kinyesi wanakuja wanaweka nyumbani kwao. Anaamka usiku, asubuhi anaambia ayu jiwari hadha. Sasa jamani, ujirani gani huu? Kosa lake Mtume ilikuwa ni nini? Ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika Sheikh Bani Hashim. Huyu Mubarakfuri anasema fi Makkata, amezaliwa katika mji wa Makka. Sabihata yaum al-ithnain, ilikuwa ni asubuhi ya Ijumatatu. Na nukuu kama alivyosema, akasema atasiu. Riwaya ya kwanza inasema ilikuwa ni tarehe 9 mfungo 6. Akasema wayuqalu, riwaya nyingine inasema athani ashara, ilikuwa tarehe 12 min shahri Rabi'il Awwal amul fil, ilikuwa ni mwaka wa tembo. Kuna mwanachuoni mmoja wa zamani anaitwa Az-Zubair ibn Bakkar akasema wulida an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhan, Mtume amezaliwa mwezi wa Ramadhan. Qala al-ulama wa hadha shadhun wala yasih. Hii shadh, unapoeleza kitu ambacho wenzako wote wameeleza kitu kimoja, halafu unakuja unaeleza kitu tofauti na wenzako, we ni shadh. Ndio maana hata yule ambaye anayefanya vitendo vya mwanamume kwa mwanamume wanapoendeana wao kwa wao, kwa Kiarabu tunasema shudhudhul jinsi, kwa lugha sasa wanasema mashoga. Shudhudhul jinsi ambao wanaendeana, yani ni tofauti na maumbile ya mwanamume wa kawaida, ambao ni uchafu, haukubaliki fi dunya wal akhirah. Sasa hapa ilikuwa ni amul fil. Wanasema hivi, hii siku yuwafiq ilikuwa ni sawasawa na tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 571 miladi. Ilisadifu hivi katika amul fil. Wanasema Mtume kabla ya kuzaliwa tukio lilikuwa limetokea, wanasema kabla shahrain, wanasema ilikuwa ni kabla ya miezi miwili, wengine wanasema kabla 40 yauman, wengine wanasema kabla 40 sana, wengine wanasema, kila mmoja ameeleza riwaya zake, lakini ni katika mwaka wa tembo ambao ni Abraha alifanya jeuri kuja kuivunja Al-Kaaba. Unajua ndugu zangu, madaraka yanamfanya mtu kuwa kiburi, anasema atakalo kwa wakati hautakao, na hakuna wakumbishi. Ukimbishia beef, ukimwambia beef. Sasa Abraha alidhani Al-Kaaba nyumba ya Waarabu, na kuna watu mpaka leo wanadhani Al-Kaaba nyumba ya Waarabu wa Saudi. Hapana, ile ni Baitullah. Kwa hiyo Abraha alikuja takriban na tembo kama 1000, akaja nao kuja kuvunja Al-Kaaba, akaja mpaka Muzdalifa. Hapo kati ya Muzdalifa na Mina kuna sehemu inaitwa Wadi Muhassir, akapiga kambi pale, akapeleka taarifa Makka. Wakati huo mtume haipo duniani, lakini ana miezi michache au miaka michache atakuwepo duniani azaliwe. Akaitwa Abdul Muttalib, akaambiwa wewe ndio chifu wa Makka na ndio kiongozi wa Makka, watu wa Makka wanakusikiliza wewe, wanakuamini wewe, nimekuja kuivunja nyumba yenu. Abdul Muttalib akamwambia, sidhani kama mwenye nyumba atakuachia uivunje. Akamwambia, kwani mwenyewe ni nani? Akamwambia, wewe nenda, isipokuwa nakuomba kitu kimoja tu, tupe siku moja au siku mbili, tuhamishe mifugo yetu na mali zetu, tuondoke, tukuache pekee, tukuachie. Lakini mwenyewe yupo. Akaambia nenda. Wakaenda, akatoa taarifa, jamani watu wakapanda juu ya mlima. Akarudi akapeleka taarifa, akaambia bwana tayari. Akasogea mpaka katika Wadi Muhassir. Kwa sasa hivi Wadi Muhassir iko wapi? Mwisho mwa Mina, na unapoimaliza Muzdalifa kuna sehemu inaitwa Wadi Muhassir. Mtume alipokwenda katika haji yake alikimbia pale wakati anakwenda Arafa, na wakati anatoka Arafa kuja Muzdalifa ili aingie Mina alikimbia. Wakamwambia, ya Rasulullah, Mali raainaka asra'ta fi hadha alwadi, mbona tumekuona umekimbia hapo, umetembea kwa nguvu, kwa haraka. Akaambia huna hapa ahlaka Allahu Abraha wa jaishahu, hapa ndipo Mungu alimwangamiza Abraha na jeshi lake, na bado kuna tairan ababil wapo hapa. Sababu wale tairan ababil, ndugu zangu, rejea katika tafsiri ya Ibn Kathir na tafsiri nyingine katika Suratul Fil, walitokea katika bahari ya Jidda, ndiko walikotokea pwani ya Jidda, wakaja ababil jamaat, firaq firaq, makundi kwa makundi. Kila ndege mmoja alikuwa na vijiwe viwili, sababu kila ndege mmoja alipiga askari wawili wa Abraha. Jiwe lilikuwa linapiga hapa katika utosi, linakuja kutokea sehemu ya haja kubwa, linavuruga kila kitu tumboni, utumbo wote unaoza. Wakaondolewa wote pale pale. Abraha na ile brigadia yake, mabodigadi wake, wakawa wanachapwa kidogo kidogo. Maanake walipoona ngome imekuwa kali, Abraha akaamua kukimbia, na Allah kwa uwezo wake hakumuua pale pale, akaenda naye, amekwenda naye mpaka Yaman, anamchapa, wanachapwa tu mpaka alipofika Yaman amekuwa kama farkhil mam'ud, kama kifaranga ambacho kimepatwa na ugonjwa wa malaria au kolera. Akawa Abraha ameoza mwili mzima, ametoboka. Jua linachomoza asubuhi, Abraha, mionzi ya jua inatokea upande wa pili. Jua linazama jioni, Abraha kabla hajafa, mionzi ya jua ya jioni inatokeza upande wa pili. Hatimaye akawa amekufa. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ndugu zangu, leo na kesho mkienda Maka au Madina, kuna wale njiwa ambao mnaowaona. Wale njiwa ni kizazi cha Tairan Ababil. Haya ni maelezo ya wanachuoni ambao wamefanya bahth. Kuna kijitabu kidogo sana kinunua Saudia takriban mwaka 93 wakati tunasoma Madina, nikinunua kwa riali 5, kinaitwa Hamamatu Hima Al-Hijazi. Imeeleza historia yote pamoja na maraji kwamba yale maelezo wameyapata wapi. Sasa Mtume sala sallam pale kwao, ukisimama pale kwao, angalia kulia kwako, mita 300 au mita 400, kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusalimiwa na mti na kutolewa salamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika hili eneo ambako ndiko Mtume sallallahu alayhi wasallam alikokuwa amekulia hapo. Sasa ndugu zangu katika imani, huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam nasaba yake ukiangalia unakuja kwa wake zake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na maami zake ama wajomba zake na babu na ambao walikuwa ni katika nasaba yake. Mtume alikuwa na wake wafuatao: Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha, huyu ndio mkewe mkubwa na hakuoa mke mwingine mpaka alipofariki. Wa pili Sauda bintu Zam'a au Zum'a radhiyallahu anha, alikuwa ni mwanamke mnene na alikuwa akipenda sana kumliwaza Mtume kwa utani. Siku nyingine anaweza anamliwaza Mtume katika utani tu. Siku moja Rasulullah Madina alipomsikia Nabii hodi nyumbani kwake, akaelekea kibla, akaenda sijida kama anasali. Alipoingia akaambia, ya Sauda, asajidatu anti? Sauda, ni kweli uko katika sijida wewe? Akawa anacheka kwenye sajida. Akaambia, lastu sajida ya Rasulullah, sipo katika sajida, isipokuwa nilitaka nikuburudishe ya Rasulullah, nikufurahishe. Huyu Sauda ndio mwanamke pekee katika historia ya ukewenza ambaye amepata kutoa siku zake za ukewenza, radhiyallahu anha. Hatari. Akamwambia, ya Rasulullah, zami yangu nampa Aisha. Kwa nini Aisha? Aisha alikuwa bado mbichi, anaweza shughuli zote. Sallallahu alayhi wasallam alikuwa na anapokuwa na mama Aisha, siku moja mama Aisha anamwambia, ya Rasulullah, Ukiwa na ngamia unawachunga. Huku kuna shamba la malisho majani kibichi, na huku kuna shamba majani yamechanganyika kijani na mengine makavu makavu. Unapeleka wapi ngamia? Mtume akamwambia nitapeleka huku kwenye majani ya kijani kibichi. Akaambia mimi bintu Siddiqa, mimi ndiyo majani ya kijani kibichi, radhiyallahu anha. Sasa huyu ni mkeo wa pili, Sauda bintu Zam'a radhiyallahu anha. Wa tatu ni Aisha, wa nne ni Hafsa binti Umar, alafu anafuatia Zainab binti Khuzaima, alafu anafuatia Ummu Salama ambayo jina lake ni Hindu binti Hudhaifa, alafu anafuatia Zainab bintu Jahshi, alafu anafuatia Juwairiya bintu al-Harith, alafu anafuatia Safiya binti Huyai, anafuatia Ramla bintu Abi Sufyan ambaye jina lake ni Habiba, anafuatia Maimuna bintu al-Harith, Maimuna bintu al-Harith, alafu anafuatia Maria al-Qibtiyya, mwanamke pekee wa Mtume kutoka katika bara la Afrika, radhiyallahu anhunna. Hawa ndio wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanaye Mtume sallallahu alayhi wasallam watoto wa kiume wa kwanza Qasim, na kunia yake alikuwa anaitwa Abul Qasim. Wa pili alikuwa anaitwa Abdullah, lakabu yake ilikuwa At-Tayyib au At-Tahir. Watatu alikuwa ni Ibrahim ambaye mama yake ni huyu kutoka Afrika. Kwa hiyo Qasim na Abdullah mama yao ni Khadija. Kwa upande wa watoto wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mama Khadija alikuwa ni Zainab, anafuatia Ruqayya, anafuatia Ummu Kulthum, halafu anafuatia Fatima radhiyallahu anhunna wote, ambao huyu alikuwa ni binti mdogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kufariki, kuondoka duniani kufariki, mama Fatima radhiyallahu anha alifariki baada ya miezi 6 tangu Mtume alipokuwa amefariki. Wajukuu zake Mtume ahfaduhu, ambao ni kutoka kwa nani? Kwa watoto wake. Watoto wake wajukuu zake, kwanza Aliyu na Abdullah na Al-Hasan na Al-Husain na Muhassin. Kwa nini huyu Ali? Hawa ni kutoka kwa watoto wake wengine ambaye ni Zainab na Ruqayya. Watu wengi sana na Waislamu waliokuwa wengi, ukiwaambia Ali bin Abi Talib alikuwa na watoto wengine zaidi ya Hussein, hawaamini. Lakini ukweli unaojulikana kama vile jua la mchana pasipokuwa na mawingu, halafu ukasema hakuna jua. Mtoto wa kwanza wa Ali bin Abi Talib na mama Fatima ni Hasan radhiyallahu anhu, ndio mtoto wa kwanza wa kiume na mkubwa. Husaini ni mtoto wa pili, ni mdogo wake Hasan. Lakini limadha al-Husain? Kwa nini ni Husain? Haya, anakuja huyu Muhassin, ni mtoto wa Ali bin Abi Talib ambaye mama yake mzazi ni Fatima. Hili lazima mfahamu. Hawa wajukuu zake wengine kwa wanaye wengine, Umama alikuwa na mjukuu anaitwa Umama, alikuwa na mjukuu anaitwa Ummu Kulthum, alikuwa na mjukuu anaitwa Zainab. Baba zake wakubwa wadogo, Az-Zubair ibn Abdul Muttalib alikuwa anaitwa Abu Tahir, ambaye ndio huyu ndio nani? Abu Talib. Alafu Abdu Manaf, alafu alikuwa anaitwa Al-Abbas, mwingine alikuwa anaitwa Dirar, mwingine ni Hamza, mwingine Al-Muqawwim, mwingine ni Hijlu, mwingine Al-Harith. Hawa walikuwa ni, mwingine alikuwa ni Al-Ghaidaq au alikuwa anamuita Abdul Kaaba, mwingine alikuwa anaitwa ni Qatham. Ukija kwa upande wa shangazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Hakim ambaye jina lake alikuwa anaitwa Al-Baidha, cheupe au mweupe, alikuwa anaitwa mwingine Atika, mwingine alikuwa anaitwa Umaima, mwingine alikuwa anaitwa Arwa, mwingine alikuwa anaitwa Burra, mwingine alikuwa anaitwa Safiya. Mama zake, wajomba zake Mtume kutoka Madina, sababu mama Amina ana nasaba Madina, na ndiyo maana Mtume alikwenda naye baada akiwa mdogo, alikwenda naye Mtume mpaka Madina. Alipofika Madina, ndugu zangu katika imani, leo kesho umekwenda Madina, nenda geti namba 8 au namba 7, tembea hatua 5, kulia kwako na nyuma yako lilikuwepo bwawa, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojifunzia kuogelea pale na watoto wa Madina akiwa na umri wa miaka 8. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anarudi sasa, wakati anarudi na mama yake, walipofika sehemu ya Abwa, mama yake akawa amekufa sallallahu alaihi wasallam. Na ashamuomba mara nyingi sana Mwenyezi Mungu aende akazuru kaburi la mama yake. Ishakwenda zaidi ya mara 2 au mara 3 sehemu ya Abwa ambayo ni karibu sana.